رمضان كريم كريم كريم.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم. عباد الله، فإن خير كلام كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. Jina lake Allah subhanahu wa ta'ala linaanzia Arrahmani anayegawa duniani bila kuchagua, Arrahimi atakayewapa akhera kwa wale ambao waliyafanya mazuri na kuyatekeleza mazuri. Hakuna dhulma kwa Allah subhanahu wa ta'ala ila kwa wale ambao wamekataa kufuata sheria za Allah, wakaenda sawa na matakwa ya nafsi zao, wakazikanyaga sheria za Allah usiku na mchana. Hao ndio ambao wamedhulumu nafsi. Na utangazia ulimwengu shahada ni moja, hakuna mola apasaye kuabudiwa akawa na haki ya kuabudiwa ila Allah subhanahu wa ta'ala, daima ufalme ni wa kwake. Na utangazia tena ulimwengu, wachukie watakayechukia, lakini ndivyo ilivyo. Muhammad ni mjumbe wa Allah, rehma na amani zimwendee na alize na sahabaze na watu waumini ambao watakayechukua uamuzi mzuri wa kufuata nyayo na maisha ya Mtume. Tukimwomba Allah tuwezeshe nasi tuwe katika orodha ya watu hao, Allahumma amin. Ndugu zangu, kila siku maneno mazuri ni Qurani takatifu, na mwenendo mzuri ni mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ima mambo mabaya ambayo tutayakosa ndani ya Qurani, tukayakosa ndani ya hadithi za Mtume, tukayakosa katika waja wema ambao waliopita, haya tutayaita kuwa ni uzushi, na uzushi ni upotevu, na ni moja ya kuni ambao zinaweza kutuchoma siku ya Kiyama. Allah tukinge na uzushi. Allah warehemu maiti waliotangulia katika makaburi. Kuna nini siku ya leo? An Abi Dardai radhiyallahu anhu qala Rasul sallallahu alayhi wasallam, ma zalu qadama abdi yawm alqiyama hatta yusal an arba'. Hakuna mtu yeyote, ndiyo hadithi yetu katika siku ya leo ya Ijumaa, ikiwa tumo ndani ya Ramadhani. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati watu watafufuliwa, baragumu linapigwa, watu wanatoka ndani ya makaburi zao katika sura tofauti, sawa na yale ambao waliyafanza. Wamoja sura zao zinapendeza, wamoja sura zao zina nuru, na wengine sura zao zinatisha. Wamoja watakuja na sura za nguruwe, wengine upande mmoja umeoza, wengine watakuja na matumbo makubwa, wengine tumbo zao zinawaka moto, sawa na matendo ambao waliyafanya. Lakini baada ya kuwa watu wote wamefufuliwa, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna yoyote ambaye atakayeruhusiwa kupiga hatua hata moja mpaka aulizwe masala mane. Ndiye khutba ambao tutazunguka katika muda wetu mfupi. Masala haya yanatakiwa kila mmoja yajibu kwa usawa bila kukosea hata moja. Utakuwa umenusurika, utakuwa miongoni mwa watu wazuri ambao Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa mwenye kuwaneemesha. Masala haya sio tatu kwa nne wala mbili ukaona kuwa nimepata nusu, yanatakiwa yote kwa jumla uweze kuyajibu kwa usawa. Anatueleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, suala la kwanza ambalo natakiwa mimi nilijibu, swala la kwanza ambalo wewe unatakiwa kulijibu, haujapiga hatua hata moja, lijibu kwanza hili ili uweze kupiga hatua, na litakuja lingine mpaka mane ndio uruhusiwe. Nenda sasa kwenye uwanja wa hisabu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ya leo hizi dakika 10 ndio ya mambo unazopata. Anakumbuka kuna siku nimekaa masaa simtaji Allah subhanahu wa ta'ala, kuna siku nimekaa dakika 10 sikumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Anafikiria lau kama zile dakika 10 ningekaa na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ningepata mazuri zaidi ya haya. Ni muda tumepewa ndani ya Ramadhani. Leo saumu ya 18, wewe hautafanya lolote ndani ya mwezi huu. Ni Qurani hauna, ni tarawih hauna, sadaka haujatoa. Ni muda huu umepewa, labda watu ambao wangeliupewa ambao wametangulia ndani ya makaburi, leo wangeliupewa muda huu angeuchezea kama mimi na wewe, hawangeuchezea kamwe kabisa, wangeutumia vizuri. Ni muda ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, lazima utatoa majibu yake. Ni muda ulifanya nini kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ndani ya muda huo umefanya kitu gani? Ni wakati gani umesema naacha vya kwangu na kwenda kuwatafuta watu ambao wanamjua Allah subhanahu wa ta'ala, niwaete kwenye mstari mzuri, na kwenda kuwaita watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambao labda wamepotea njia, wameiacha sala, wameacha mengine maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukakwenda kuwaita, balaa leo linaingia. Hata wale ambao wanaonekana wanakwenda kuwaita watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kejeli zinakuwa nyingi, kejeli zinakuwa nyingi. Hawa watabandikwa, hawa hawafai, wafukuzeni, hawa hawafai. Kwa nini wafukuzwe? Kwa sababu wanakwenda kuwaita watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani wafukuzwe? Kwa sababu wanawarejesha watu kwenye sheria za Allah. Ni muda ndugu yangu utaulizwa. Wala asri innal insana lafi khusri. Anapo Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anapia wakati akisema binadamu sote tuko kwenye hasara, sote tuko kwenye hasara binadamu, ila alladhina amanu. Ni ndani ya wakati huyu ukaileta imani nzuri, wa amilu salihati, na matendo mazuri, watawasau bilhaqi watawasau bisabri, na humo ukahusia watu haki, ukaifanya dawa ndani ya muda huyo, na ukahusia watu subira, hapo utanusurika. Ndugu zangu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu chake, Allah subhanahu wa ta'ala anasema haya ambayo sura hii anasema Imam Shafi, lau ingelikuwa ni yenyewe tu ingetosheleza Qur'an nzima na ingekuwa imetosha. Ni suratul Asri. Ni muda ndugu yangu, ndani ya muda chunguza ninafanya nini. Ni katika biashara zako, nafanya biashara, lakini hii biashara naifanya kwa muda, na huyu ambao nayafanya, je, yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala? Anayafurahia Rabbul Izzati wal Jalali? Ni katika shughuli zako, tizama kama hiki nakifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukifanya biashara yako vizuri ndani ya muda alivyofunza Bwana Mtume, alivyofunza Allah subhanahu wa ta'ala, usiwaibie watu na ukafanya yale ambayo yanatakiwa ndani ya biashara, ndani ya muda huyo unaandikiwa kuwa umo ndani ya ibada. Imam Ali radhiyallahu anhu anaeleza kuambia Mayahudi, sisi Waislamu tunafanya ibada masaa 28 kwa masaa 28. Wanashuka Mayahudi wanamuuliza, je, nyinyi hamsali? Anasema, je, nyinyi hamli? Wanasema ndiyo tunakula. Je, mwe hamlali? Hatunalala. Je, hamfanyi biashara? Yote tunayafanya, lakini alituambia mtume wetu tukiyafanza anavyotaka Allah na namna jinsi mtume alivyotufunza, tunaandikiwa ndani ya ibada. Ni muda wako usiupotezi, ufanyie kazi muda wako ili uweze kupata majibu mazuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, muda anawapia Allah subhanahu wa ta'ala kuanzia alfajiri mpaka usiku si jambo la kawaida. Hili ni suala la kwanza, labda umenijibu vizuri na umepatia. Unauliza suala la pili, wa an shababihi fima ablahu, na ujana wako. Ujana, mashekhe wanazungumza kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kutuuliza hapa, atatuuliza muda, na baada ya muda atuulize tena ujana, na Inaonekana ujana ni mtaji mkubwa, ni mtaji mkubwa ujana wako, utumie katika njia nzuri ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ujana wako utumie vizuri kwa kuweza kumridhisha Rabbul Izzati wal Jalali. Acha kauli mbovu, eti acha nivunje mifupa ningali na meno. Ndugu yangu ivunje, lakini kuna siku na wewe utavunjwa, siku utarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala amewawekea karama nzuri vijana ambao wana damu ya moto, wana damu ambayo imechemka, lakini wanajisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanamtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hautowaona sehemu ambapo Allah subhanahu wa ta'ala panamchukiza, na hauwezi kuwakosa sehemu ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anapenda, utawakuta. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo inasema watu saba, sabatun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, watu saba ambao watakuwa katika kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanahangaika, watu wanataabika, miongoni mwao washabu nashaa fi ibadati llahi, ni kijana ambaye amekulia kwenye ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, au kumwona katika maasi au kumwona na muzi Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka mjini wanamwita mzee kwa utulivu wake na namna jinsi anavyompenda Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni suala lingine ambalo wewe labda umeanguka kwa kuharibu ujana wako, hapajapotea kitu. Lau kama utarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ule ujana wako ambao unaobakia ukautumia vizuri, ukautumia katika maadili ambayo anapenda Allah subhanahu wa ta'ala, utaingia katika orodha nzuri na utalijibu swala bila matatizo. Anatuuliza Allah subhanahu wa ta'ala swala la tatu, ambayo swala hili ndugu yangu, ukiona haya masala labda wenye wataokoka ni wadogo, labda wenye watakuwa wenye kuyajibu watakuwa wachache. Anauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatuambia Mtume swala la tatu, وعن ماله من أين اكتسبوا وفيما أنفقوا. Anauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamuuliza Allah subhanahu wa ta'ala kila mja, mali yako umeipata vipi? Mali ambayo unayo, faranga unazo, hata iwe 10,000, utaulizwa kila kifaranga kimoja umekipata vipi, katika njia gani, katika njia gani umeipata pesa hiyo? Ni njia ya haramu, utakuwa kwenye balaa siku ya Kiyama. Ni njia ya kuokoa watu, utakuwa na mazito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni njia ambayo umefanya wewe ambayo haimridhishi Allah. Leo ndio una neema, una magari, una manyumba, Mwambie kinachowasubiria ni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mali unayo, umeipata vipi na umeitumia vipi? Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza, ni wewe una magorofa, unahesabu na ghorofa 7, hauna msikiti hata wa mita 4, hauna msikiti wa mita 4, una vitu vya kidunia lakini haujaweka kitu ambacho labda utasema Allah, nimejenga msikiti watu wakasali ndani, nimefanya khidma ya dini kupitia mali zangu, nimewalisha maskini, mafukara, wajane, kisima nimeweka, wakaneemeka watu na maji. Hauna ndugu yangu, sala hii itakuwa ni zito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mali yako ichunguze, wapi unaitoa na wapi unakwenda kuipana, hata katika sehemu ambapo umeitoa watu wakaenda kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, labda ni mtoto wako, labda ni mwanao, mke wako, unajua hii pesa anampa, anaenda klabu, hii pesa anampa, anakwenda kusikia miziki ambayo wameandaa sehemu fulani. Utaulizwa juu ya hii 20,000, utaulizwa juu ya hii 30,000, na utakuwa mwenye adhabu kuipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tujitahadhari sana na wapi tunachuma, na tahadhari kubwa, tutizame ni wapi tunakwenda kutoa mali yako. Isiri ya wacha Mungu, mali yako isiri, ili wale ambao wanamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Mali yako itumie kwa kusaidia watu, haswa hata familia yako. Wewe tajiri, lakini tizama mdogo wako amepauka na hana kitu, na watu wanaulizana, bwana, huyu ndio ndugu wa fulani, ndiye ndugu yake, lakini mbona ametaabika? Sadaka nzuri inaanzia nyumbani, asiendi kupana mtu sadaka sehemu nyingine na huku nyumbani wameumia, hiyo haitokuwa na uzuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu ya njaa kuegesha duniani na watu kuombaomba ni kwa sababu watu hawatoi zaka. Aliyetabiri mengi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati watu watagoma kutoa zaka, wakabana mali zao, hawakutoa zaka, Allah atawatumia tufani, mimea itaharibika, mvua ambazo zitapitua vitu, watu watamezwa na ardhi. Aliyazungumza mengi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah atakutumieni maadui mara kwa mara ambao watakupigeni na mtakuwa hamna amani katika dunia hii, kwa sababu mmekataa moja wa nguzo za Kiislamu. Ndugu yangu, anasema Mtume, bunya lislamu ala khamsi, umejengeka Uislamu kwa mambo matano, ni nguzo tano, wala haitakiwi hata moja kuivunja, haitakiwi hata moja kuja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyekuwa nguzo haienei, hii nyumba itaporomoka. Nguzo hizi lazima zienee, ni baada ya shahada na kusali na kufunga tu ndani ya Ramadhani na watu kutoa zaka. Wale ambao hisabu zao zimetimia, hisabu zao zimeshaenea, acha kukauka wewe, acha kubana wewe, anakusubiria Allah subhanahu wa ta'ala, na mazito yatakupata. Ndugu zangu, hii ni suala la tatu ambao mimi na wewe tutatakiwa kulijibu. Ni masala la nne, wa an ilmihi madha amila fihi. Hii ni suala ambayo utaulizwa wewe, labda usijione mimi siko shekhe, labda siko mwalimu, labda siniko mtu ambaye amesoma, lakini kuna kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala, ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, umeitumia vipi? Ni ilmu hata ya kidunia, labda watu wanataabika kwa ajili ya kupata vitu kadhaa, wewe una ilmu unazo, kwa nini usiwafunzi na utarajia malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Ni ilmu ya dini umeipata, umeitekeleza vipi? Je, ni aya ngapi ambazo umezitekeleza? Wako wapi masahaba ambao walikuwa anasita kuisoma aya nyingine kabla hii hajaitekeleza? Anaulizwa, mbona uko hapa hapa? Nafanya kazi hii kwanza, hii niitekeleze. Wasomi wetu mko wapi? Anakulaumuni Allah subhanahu wa ta'ala, atamuruna nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqiluna. Nyie wasomi, mbona mnawaambia watu mazuri, Astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin. Walisalihin. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala na wapendwa wacha Mungu. Ndugu zangu, anza kuandaa ili uweze kuyapata majibu mazuri ya kujibu hiyo siku ambayo ni zito, yauma tubla sarair, siku ambayo siri zote zitakuwa wazi. Yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Ni siku ambayo ndugu zangu kila mmoja atamkimbia mwenzake, hakuna kujuana siku ya Kiyama, ni siku nzito. Ndugu yangu, tuanze kuandaa kabla hatujafa, kama jinsi alivyosema mshauri, la dara lilmar'i yaskunuha ba'da al-maut illa alladhi kana qabla al-maut yabniha. Hakuna sehemu ambapo wewe utafikia, hakuna sehemu ambapo wewe utakuwa mwenye kuandaliwa kama haukuweza kuandaa hapa duniani. Hakuna ambaye atakaye kuandalia. Ndugu yangu, ni muda, anza kuuchukua kupata jibu lizuri. Ndugu zangu Waislamu, ni ujana wako ambao uko nao hivi sasa, anza kuutumia vizuri. Labda umemkosea Mungu sana, labda umefanya mabaya ndani ya ujana wako, na muda unakuonesha bado upo, na wewe unaona kuwa nitatubu nikishazeeka. Nani amekwambia kuwa utazeeka? Nani amekwambia kuwa utafikisha miaka 70 au 60? Hakuna aliyekuhakikishia hilo. Kumeanza kutengeneza ujana wako. Ukiuharibu ujana, swala hili utaulizwa na unatakiwa kulijibu. Ndugu zangu, ni mali zako, anza kuzitumia vizuri. Asikuli cha kwako ila mcha Mungu, asikuli cha kwako ila yule ambaye anamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Usitumie mali yako ambapo unajua hapa panamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala, kwako itakuwa ni balaa. Na wewe ambao una ilmu, kuanzia ilmu ya dini na ilmu ya kidunia, anza kuanza kuiandaa jibu hili mapema. Anza kuandaa jibu lako mapema kwa kuyatekeleza yale ambayo unayajua na kuwafunza mazuri, ili watu waneemeke na upate thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni haya tu kwa Ijumaa ya leo, tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala haya ambayo tumeyasikia atuwezeshe tuyatekeleze. Na msalie Mtume amri ya Allah isemayo, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahu anil khulafai al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sittati al-mubashirin bil janna wa nahnu ma'ahum bika bi ikramika wa ihsanika ya akram al-akramin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma taqabbal siyamana wa salatana wa ruku'ana wa sujudana wa tawbatana برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
رمضان كريم كريم.